Kutoka hapa tulipo, hizi ndio chanzo.
Yeah.
Bomba kutoka hapa network imeenda.
Zimeenda mita 790.
Na maji mpaka pale mita 790 yamefika.
Ndio.
Yamefika hapo.
Ndio, alafu kuna gap ya mita katikati hapo kuna gap ya 1.2 kilometers.
Okay. Okay.
Alafu mbele ndio aliweka yule wa zamani. Yaani kutoka hapo mpaka kufika kwenye tenki la Lufumbi ambapo ndio kuna gap ya hiyo kilomita 11 point kama moja kwenda mwisho tenki la mwisho ambao ndio mkandarasi tusaini naye nadhani by next week.
Tena nataka kufahamu, mimi unajua zangu kufahamu ni mdogo kuliko wewe ni engineer. Tunachukua hapa hapa mpaka sijui 600 790 bomba lipo.
Ndio.
Halafu kuna gap 1.2.
ya 1.2. Yeah.
Hakuna bomba pale.
Yeah.
Bomba gani za chuma, za plastic?
No, plastic.
Plastic.
Yes.
Okay. Halafu kutoka hapo liko bomba jingine zimewekwa mpaka kwenye tank.
Yeah.
Ina maana tukiunga kile kipande yanafika.
maji yanafika Ndio.
Na tatizo nini kwenye hichi kipande hichi?
Mkandarasi ameagiza bomba kiwandani. Kukawa na changamoto ya kiwanda cha pipe industry. Walikuwa Na plastic, walikuwa hawana mold ya 280 Yes.
steel au za plastic? Milimita, sio?
Kwa hiyo walikuwa na bomba za 160 na 280. 160 wanayo. 280 wakawa hawana. Kwa hiyo ikabidi turudi ku review sasa kulingana na bomba zao ambao wanazo za UPVC.
Kiwanda kingine.
Alikuwa ameingia contract mkandarasi ya kununua bomba pale.
Sasa hiyo tatizo hana.
Yeah. Kwa hiyo tulicho Yeah, sawa.
Bongo. Usirashi.
Sawa.
Umeenda kuweka oda hapa. Bomba unazotaka hana. Wewe sasa unaenda kureview kutegemea na bomba. Si unaanza kuumbisha mradi? Nilitegemea mimi aende kiwanda vingine. Umeelewa kaka? Sio kama arudi aanze kubadilisha design. Hiyo ni kosa.
Hatujabadilisha.
Si alikwenda kubadilisha size za bomba?
Hapana, hatujabadilisha.
Umefanya nini sasa?
Tumebadilisha aina ya Bomba.
bomba. Ehe,
Badala ya HDP anachukua PVC.
Why amechukua zile?
The same quality.
Kwa nini? Kwani tofauti gani iliyopo pale na HDP na PVC? Hakuna tofauti yoyote.
Tofauti ni material.
Material tu.
Yes. Yani ni material na aina ya utengenezaji, mold. Mold ya UPVC ni ya kupachika.
Wewe ni engineer.
Yes.
HDP unajua inatumika wapi na ile na kila pahala kunatumika.
Yes,
hii inatumika huku na hii inatumika. Na huwezi kuchukua bomba pahala ambapo unataka utoe bomba ya HDP ukapeleka PVC. Huwezi. Unajua hivyo engineer?
Najua kitu tunachotakiwa kuzingatia pale ni ile strength ya pressure ambayo Kwa hiyo tulichokifanya tumeongeza baada ya PN10 tumemwambia achukue PN12 Kwa ajili ya safety factor.
Sasa hiyo strength ni very very important. Na cost? Cost?
Cost market itashuka kwa sababu HDP itakuwa a bit higher. Hii itakuwa a bit lower. Japo kwa sababu tumeongeza PN haitatofautiana sana kwa sababu kutoka PN10 kwenda PN12 market itasogea kwenye HDP, lakini haitakuwa sawa. Kwa hiyo tulichokiongeza pale ni strength ya zile bomba.
Nyinyi mnakosea.
Ndio.
Nyinyi hamuko makini. Hapa viwanda vya HDP viko vingi. Nyinyi ilikuwa mustick na design. Yule kama angesema pale haitoki, mungalikwenda kwa kiwanda chingine, simple and straightforward. Sasa leo umefunga hivyo ulivyofunga, ikitokea ikifeli, watu wanakugeuka wewe kwamba design ilisema hivi, wewe ukaenda kufanya vile, unafungwa kijinga tu. Very simple. Hiyo nao kwenda kueleza hiyo, watoto watakuruka. Kwa sababu anasema design it was designed like this. This is a material. Wewe umeenda material B wakati ilisema material A. Utasema pressure, mimi na wewe ukinieleza mimi mtaalamu naweza kuunderstand. Lakini kwenye taratibu za sheria you are wrong. Umesikia bwana? Ulikosea.
Lakini bado
Ni kwamba kwa sababu mabomba tulioda kule kuna 280, kuna 160 na 180. Yale yako tayari pale kiwandani. Sasa problem ilikuja ni haya 280. Pale kiwandani kwa wana mold. Ndio maana tukashindwa kuyatoa yale. Ndio nikaenda kupata suggestion kwa engineer kwamba je, unaweza kunisaidia kwa hii tubadilishe au tufanyeje? Basi tulikuwa tumefikia hapo.
Na kwa ufahamu wangu Mheshimiwa Waziri ni kwamba kama ana mkataba na kiwanda na kiwanda kimeshindwa kutengeneza ile product, ni jukumu la kiwanda kumtafutia ile size anayohitaji. Ndio sheria ya mikataba. Kama kweli ana mkataba.
Atuambie kwamba itafikaje hapo wiki moja, atupe bomba za hapa HDP. Tuambie bwana. Bwana Osaka, tuambie bwana.
Sio Osaka, huyu ni multi professional.
Ndio multi professional ndio mzuri zaidi huyo. Atuambie sasa.
Mkuu, kwa hapa tulipokubaliana na engineer kuhusu kama tubadilishe design, nafikiri nahusiana na watu wa kiwandani namna gani ya kufanya. Kwenda kiwanda kingine Plasco, kwa sababu Plasco walikuwa ni wateja wetu pia.
Nendeni Plasco.
Tukaoda.
Kwa sababu leo na kesho hili jambo nyewe msichukue rahisi. Itakuja kuwa kubwa. Mtafungwa wewe, mtafungwa huyu na huyu. Wesina kama umetoa kibali, mimi simo, mimi nilikataa. Hata nyote mtakuwa mashahidi wangu nikuwaita.
Na vibali mheshimiwa, mimi
Kwa vile naomba mimi msimamie hile, kwa sababu hiyo bomba bei zake hazina tofauti, pengine tofauti kubwa, lakini Mfuate ile mkataba unavyosema pale BOQ. Nendeni mkatafute shilingi milioni 70 mfanye hiyo. Kwa sababu kama ingalikuwa kipande hichi mimi kama ungalikuwa na certificate imekaa pale wizarani angalau wiki moja, mimi ningalikulipa. Hata kesho nayo hela. Malipo ya mwezi huu mimi nimeazuia kuja kuangalia mradi huu. Na jana mheshimiwa nilikwambia vipi? Na kuja kuangalia mradi nifanye maamuzi nilipe.
Sawa.
Sasa wewe uniambie hapa mimi tunatokaje?
Ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumekamilisha.
Unasikia sasa tunaenda mwezi mmoja sasa. Sisi hatuna mwezi mmoja eh? Mbali. Unasikia wenyewe Mesika hapa sijui shida ya maji hapa. Hawa ndio wanakunywa maji. Unasikia anavyosema hao sasa.
Mwezi mmoja ni mbali. Tena ingewezekana hata angetoa kwa maandishi kwamba bwana wiki mbili atakuwa ameshaunganisha. Milioni 70 si kitu kwa yeye na kazi yake aliyoifanya. Milioni 70 kwa hawa watu ili sasa tuanze kupita kuwasalimia. Unajua 2020 kwa mimi nazungumza ni kesho, unajua.
Leo
Sasa leo yani ni leo. Kwa hiyo mimi hata nikipita sasa hivi wanakwambia bwana pita, unanielewa. Lakini kama kweli ni hizo mita 500 milioni 70, mimi niombe ndani ya umati huu, hizo wiki mwezi ni mbali. Kama una hela za kwenda pengine, una uhakika utanirudishia, ni kuazime.
umepewa kwa vile wiki moja ndio bahati kuwa tena muandikiane kwa maandishi wajanja hao.
Nashukuru sawa.
Ndio, ni lazima, yupo mwenyekiti wangu pale.
Na mimi pale sitoi. Mnakuja wewe tunamkabidhi certificate anakulipa.
Sawa sawa.
Maana wajanja
Sawa, nashukuru.
Kama hilo ni tatizo, lakini kama umelipa kule, wachukua zile hela kanunua kwingine.
sana.
Sawa.
Sasa kama hivyo ndio ilivyo mheshimiwa, kwanza mimi nakushukuru. Hawa ndio viongozi tunaowataka. Viongozi ambao penye tatizo anaamua kutatua tatizo. Na nilitegemea hivyo atafanya hivyo kwa sababu mnamfahamu. Nilitegemea hivyo kwamba kuna tatizo hilo yeye hatoacha wananchi wake wa hapa wapate shida kwa sababu wewe umeshindwa milioni 70. Kama sisi serikali tungalikuwa kuna certificate yako tungalikulipa, lakini hutudai. Mheshimiwa, kama ndio kubaliana, muandikiane kwa maandishi, na hiyo ataoleta kwako hatutomlipa mpaka wewe mheshimiwa uje pale akupe hela yako. Kwa sababu naye ni mjanja, ni muhuni, makandarasi ni wahuni. Wavyo kweli bwana. Ukimpa kesho, mimi nakueleza ukweli.